Ikataaye mapenzi ya Mungu. Nimeamua hili nyumba si makao yangu, ilijengwa na baba zangu, lakini mimi nataka nyumba mpya iliyo na utenda kazi wa Mungu. Nimeamua nitaondoka katika nyumba ya baba yangu, nijenge nyumba mpya iliyo na ufalme wa Mungu ndani yake, katika jina la Yesu. Na hakuna pepo, hakuna mtawala, hakuna mwenye nguvu atakayenizuia, kwa sababu waliyejenga nyumba hii wameshaondoka. Sasa ni wakati wangu katika kizazi changu nijijengee maskani yangu, maskani yangu na watoto wangu, ili nitende yote Mungu aliyenileta kutenda, katika jina la Yesu. Waketio angani wanayesema haiwezekani, na watangazia ya kwamba Mungu akasema kwake hakuna isiyowezekana, na kwa waaminio hakuna isiyowezekana. Mimi naamini, kwa hivyo yawezekana, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo mlango wake unapofunguka, unafunguka ukiwa lango la utendakazi inasimama angani. Kuna vitu vitatu vya ile nyumba huweza kuingia katika eneo la rohoni: kuta zake, lango lake na nguzo zake, the pillars and the posts. Ndio sababu Musa alipoambiwa achinje mwanakondoo, aliambiwa apake ile damu malango na posts, kwa maana hizo ndizo zinazo control yake katika eneo la rohoni. Kwa hivyo wakati mwingine utakutana na ngeti tu, unaona mlango umewekwa vizuri pillars na uoni kitu kingine. Kwa maana lile lango halifunguki likiwa lango la nyumba yako ile ya kulala. Linafunguka likiwa kiingilio into workings. Kwa nini? Kwa maana wewe ni roho, ukapewa utenda kazi wa kiungu wa Mungu, na baada ya kupewa ule utendakazi uliwekwa ndani yako as a deposit. Chochote kimewekwa ndani yako as a deposit, kama utakitumia lazima kifunguke, kifungue lango, kianze kufanya kazi. Kama sasa ukipewa mbegu uipande, kama itamea lazima ifungue mlango. Ukipewa yai kuku alalie, kama kifaranga atatoka lazima igonga gonge kutengenezeke mlango. So anything that is put as a deposit, ili iweze kufanya kazi lazima ifungue mlango wake. Katika eneo la rohoni ule mlango ukijifungua, sasa unaachilia utenda kazi wa vilivyo ndani yako. Thank you, Holy Spirit. I wish you understand. Ukipewa sauti ya unabii, ile sauti ishindwe kufungua lango lake katika eneo la rohoni, unabii wako unakufa. You shall prophesy for a few years and then you are gone. And nobody will know you ever existed. Kwa maana deposit uliopewa haikuweza kufungua lango lake katika mahali ofisi siko za ule utendakazi, sehemu ya juu.
Na wahubiri wengi waliopewa kurekebisha Kenya, hiyo ndio ilileta shida kwao. Waliopewa kuhubiri, ukiuliza ndugu, wakati alikuwa naokoka, kulikuwa na wandugu wengi wanahubiri without caring. Samburu, Marsabit, unakuta kila Friday matatu zimejaa tu speaker kule juu. Wandugu wakienda kutoka Nairobi, wakienda kule, mtu alitoka Kilgoris, wengine nasema tuko na crusade, and they never cared whether there was a service on Sunday kule yako. Na hivyo ndivyo hata makanisa yaliyo ndani sana yalifunguliwa. Yalifunguliwa na watu hata hawakuwa theologically correct wakihubiri. Lakini kwa nini hawako leo? Kwa maana dakika ile walipofika muda ambao kile kiko ndani yao kinastahili sasa kufanyishwa kazi, wafikie Wamasai, wafikie Wasamburu. Walipojaribu kukisukuma kilishindwa kufungua lango juu, kwa maana tayari walikuwa contained katika nyumba za baba zao na nyumba za makabila zao, wanaokataa kufunguliwa kwa lango aina tofauti wanalokuja nalo. So iliwabidi walistahili kuchukua safari ambayo Ibrahimu alichukua, kuondokea lango la baba zao, ili waweze kujenga uwezo wa kufungua lango la kile wamepewa katika eneo la rohoni. When they were not able to do that, they just died away. Na leo hawajulikani ama walikuweko. Caxton. Naona huyo mtu hataki kukuacha kabisa. Naonekana nyumba ya baba yako imekataa na wewe sana. Na huyo mzee anaweza kunywa, alikunywa damu nyingi. Ushawahi kumuuliza? Ama ni grandfather yake? Huyo naona vile mmemenyana. Na hataki kukupea njia. Lakini atakupea, kwa maana katika nafasi hii lazima wapeane njia. No, they have no option, lazima wapeane njia. Tumefika eneo ambalo hawawezi kukaa tena. Lazima njia ipeanwe. Tingiza rafiki yako, tuaenda safari na turudi nyuma. Geukia huyo mwingine mwambie nyuma hatuna. Tunaenda mahali tunapostahili kuwa. Walio njiani watapatikana waongo. Haleluya. Leo ninanena mambo magumu. I'm getting deeper and deeper and deeper. Kwa hivyo wewe deposit iliyo ndani yako isipoweza kufungua lango lake katika eneo la juu, unaondoka na kuwa haupo. Na ndio sababu Yesu katika injili yake, nataka muende mtazame Yesu, the greatest mission alikuwa naye ni kuweza kuingia eneo la juu, afungue lango mpya linalokubali ujenzi wa ufalme wa Mungu. Ili Israeli iweko duniani, Musa na Abrahamu waliweza kufungua lango lake. Musa ndiye alileta the tabernacle, akajenga nyumba. Ibrahimu hakuna nyumba alijenga. Na Biblia inatuambia katika Waibrania, Ibrahimu na Isaka na Yakobo waliishi katika mahema wakingojea ramani ya ujenzi. Kwa hivyo hakujengea kabila lake nyumba, lakini aliweza kufanya nyumba yake iwe maskani ya Mungu. Oh. So he never built a city. Na tunaambiwa kwa nini? Kwa maana aliishi akingojea ramani ya ujenzi ambaye ina msingi na mjengo wake ina ujenzi wa Mungu.
Lakini yaonekana alikufa kabla ile ramani kufika. Kwa hivyo aliacha watoto kwa hema. Kwa hema ni kumaanisha I will keep wandering until you give me a building plan. Kwa maana hema ni ya ajabu sana. Hema ni kitu ambaye hata mwenye plot hawezi kukuuliza. Yaani unaweza kuishi mahali si kwako na hakuna atakuuliza. Kama sasa hata ukija na kahema, uende hapa kando mahali kuna ka space uweke kako hivi, uache barabara ya ngali pande hii na ya ngali pande. Unafikiri kuna mtu atakuuliza umeweka hapo kwa nini? Hakuna. Hata ukilala usiku ni vile watakuwa wanakuja kukuchungulia. Hii mjinga inalala hapa nje. Hakuna mtu atakuuliza uko pale kwa nini. So they lived in tents. Na makabila ya huko hayangewauliza kwa nini mko katika hema. And therefore ukiwa katika hema unaweza kujenga ile hema iwe maskani ya Mungu na hakuna mtu atakuwa anakuuliza. That is what Abraham was doing. Kwa maana ako katika nchi ya ugeni. Hana ramani ya ujenzi. Akianza kujenga atatumia ramani aliyofundishwa na baba yake ama ya nchi ile amekuja ndani yake. Sukatako yepata. Lakini aliyeweza kufikia ramani ni Musa. Musa alitembea na Mungu mpaka Mungu akamwita akamwambia, karibia hapa niko nikuonyeshe vile watu hujenga. Akaonyeshwa Paris ya mbinguni. Akaambiwa unaona mjengo vile uko? Akaambiwa angalia hekalu vile iko. Akaonyeshwa mji ule Mungu anaishi. Angalia mji vile unavyokaa. Akaambiwa unapoteremka kitu cha kwanza nataka ujenge hekalu. Utalijenga kama nilivyokuonyesha. Teremka ufanye hivyo. Kwa hivyo Musa aliweza kujenga the habitation ya Israeli kama hekalu kwa maana alipewa ramani. Lakini Ibrahimu hakujenga. Aliweza kuleta Mungu katika hema lake. Kumbuka, Ibrahimu alikuwa nabii. Ninajua alikuwa nabii vipi. Mungu aliambia Farao hivyo. Huyo mtu ni nabii. Sisi tunajua nabii kazi yake ni kutuambia yule tutaoa. Nikikuangalia hivi naona kama sauti ya Mungu inalenga huyu ako hapo nyuma. That is what we know. That is not what a prophet is. Na hiyo ndiyo makosa tumefanya Kenya. Nabii ni mtu aliyepewa kuinua kitu fulani kwa sauti ya Mungu. Akijenge kikamilike kwa sauti ya Mungu. Ndio sababu kanisa la Kristo limewekwa katika misingi ya mitume na manabii. Wale wawili kazi yao ni kuinua, kukijenga. Si kuambia watu Mungu alikwambia uache kuoa fulani. No, ni kuinua taratibu fulani kwa sauti ya Mungu. Kwa hivyo Ibrahimu alipewa kujenga taifa, kizazi kilicho na Mungu ndani yake, alete nyumba tofauti kutoka zile nyumba ziko katika dunia. Akaja akajenga kahema kake. Ile hema kwa taratibu ya Mungu ikatoka katika taratibu ya Tera ikaingia katika taratibu ya Mungu. Naye Mungu akaja akajenga maskani mule ndani. Sasa lazima uelewe, kinachojengeka katika ulimwengu wa rohoni hujengeka kikiwa na umilele. Kumaanisha Ibrahimu akifa, ile nyumba inabaki pale pale katika eneo la rohoni. Hallelujah. Have you gotten what I have said? Inabaki hapo hapo. Na lango lake linabaki hapo hapo. Na swali ni hili. Lango hili wale wameona malango kwao, wakati mwingine unakutana na vikingi viwili, unaona ni mlango, lakini pande hii huoni ukuta, huoni kitu, ni lango tu umekutana nalo. Kwa nini linakaa namna hiyo? Kwa maana linapofunguka kufungulia utendakazi, linafunguka into a territory. Linafunguka kutoka kwako likifungua mbingu ya Mungu, ama kutoka kwako likifungua mbingu ya kishetani. Mark what I have said. Nitarudia tena. Lile lengo likianza kujijenga katika eneo la rohoni, litafunguka kutoka kwa nafsi yako likifungua into the heaven of God, ama lifungue kutoka kwako into the heaven of the devil. Loso kabalatikosika. Thank you my God. Ooh. Likifunguka likijifungua kuelekea mbinguni, ndio Biblia katika Genesis Jacob anasema na hili ni lango la mbinguni. Lakini likifunguka likielekea kuzimu, ndio Yesu anasema na malango ya kuzimu hayataliweza. Familia yako kule ulizaliwa, there are only two openings tu. Litaaidha litajifungua likielekea mbinguni. Yaani ukishalijenga wakati litafunguka, utajikuta kule unaingia ni Paris mbinguni. Ama likifunguka ujikute kule unaingia unakuta watu wako na pembe kuzimu. Unakuta vinyaa na manyungu mpaka unashindwa, kwani huku tumekuja ni wapi? Limefunguka likiwa lango la kuzimu, lakini ni lango lako, si la shetani. Ni wewe umejenga lako likifunguka likielekea kuzimuni. Na hilo lango ndio utaridhia wanao kama utakuwa umelirekebisha kabla hujakufa. Na hatari huwa hapa, vinavyojengwa katika eneo hile si rahisi kugeuza. Wale wamendilo na waganga, unajua hata kwenu wakiita mganga wasaidie kufungua lango hilo, wagange ile nyumba, kwa maana kuna vile nitawaambia taratibu zile hutumika. Wakati wanafungua lile lango, wakiganga ile nyumba, lile lango lifunguke, yule mzee agundue watoto wameanza kufa, arudie yule, aende achukue yule mganga tena, atamwambia kilichofanywa hakiwezi geuzwa. Hana jinsi ya kubadilisha, ni ku strengthen, ata strengthen, hana jinsi ya kugeuza. Sasa huwa tunauliza hichi Yesu anaita lango la kuzimu ni nini? Kwa maana kulingana na Yesu, ile shinda kubwa kanisa litakumbana nalo sio shetani, ni kitu anaita malango ya kuzimu. Na shinda ya lile lango ni kazi ya mwanadamu iliyofunguka ikielekea kwa shetani. Ni mjengo wa baba yako alijenga akifungua kuelekea kuzimu, akajenga kandaraja ya kumfikisha kwenda kwa shetani, kumfikisha kwenda kwa shetani. Lakini Ibrahimu alifungua lake akajenga ngazi ikielekea mbinguni. Kwa hivyo Jakobo alipolala, naona mahali amelala kuna ngazi, akitazama juu ni mlango, na pale juu kuna mtu ameketi. Yule ameketi pale anamwambia, mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Jakobo. Na nchi hiyo umelala, mahali hili lango liko ni urithi wako. Hallelujah. Have you gotten what I have said? Sasa ngoja nikuulize, kama ni mlango wako umefungua ukafungua kwenda kuzimu na unataka kufunga, how is it to shut it?
It is not easy. Ni rahisi ukijenga vibaya hii nyumba muje na nyundo mbomoe hii mabati. Lakini ndani hapa mkijenga haka kanyumba kafungue mlango ukielekea kuzimu. That was become permanent. Kuna makanisa Kenya milango yake inafunguka ikielekea kuzimu. Kuna family houses Kenya ambaye tulifungua. Most of our families habitation zake malango yake inafunguka ikielekea kwa shetani nyumbani. That is our trouble. Sasa wewe unashindwa, pepo zinapatanga njia kuja kwangu vipi? Nimeombea watu mpaka nikashangaa. Naombea mtu, nauliza pepo, wewe uliingilia wapi? Naambia, pastor, hiyo usiulize. Milango iko wazi. Milango ya kuja kwake haijawahi fungwa. Mpaka nakuuliza Mungu, hii mlango ananena juu yake ilifunguliwa na nani? Mpaka Mungu aliponiambia, elewa siri ya eneo la juu. So unasifukuza, zinakimbia haraka, zinarudi kule zilitoka na zinafunga mlango. Na ni mlango yako. Ukilala dakika hiyo unasema, Mungu leo ni kuzuri. Zinakaa zikifungua. Kwa maana lango linafunguka, ni kama ufunge ujenge mlango ukienda kwa neighbor. Yaani hata akitaka kwa maana inafunguka ikienda bedroom kwake. Sasa hata akinja achukue redio utamstaki. Utamstaki hapi na ulijenga mlango wangu wako ukiingia kwangu, kwani nilikukaribisha kwangu? Mafuta ikiisha anaanza anakuja kuchukua kwako. Kwa maana kwako na kwake ni sawa. Hope you understand that. Kwako na kwake it's one unit. Si uliishikanisha? Tazama, Ibrahimu aliambiwa hivi, nitakupea mamlaka kutawala malango ya adui zako. Malango sio ya shetani, ya adui zako. Yesu naye akasema nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza. So Mungu alielewa kutoka kitambo, kitakachosumbua ufalme wa Mungu ndani ya watu wake ni malango yaliyofunguka. Na anasema malango ya adui zako, kumaanisha sio ya shetani, ni wao walijenga. Are you getting what I'm saying? Na ndiye anasema atakayejifanya adui kwako atapatikana kuwa muongo, kwa sababu nitakupea kutembelea katika mahali pa juu pake. Are you understanding the thing? Nitakupea mamlaka juu ya lango linalotawala kwake. Na nikikupea mamlaka juu ya lango linalotawala kwake, hana mamlaka juu yako. Because mamlaka yake ni lile lango. So shida tulio naye ni hii. Wakati mwingine unapigana mtu unafikiri anafanyia kazi kwake, kwa hivyo unajaribu kumfukuza. Na ni kwako. Ni kwako. So anaona mjinga, anasema angalia mjinga hii. Pumbavu hii. Angalia. Actually ako kwako bedroom. Akipitia mlango wako. Alafu unamfukuza. Anacheka tu. Nakwambia hata nikitoka si nitarudi tu, ulifungua mlango ukija kwangu.
So kwangu na kwako siko sawa. That is the greatest trouble the church is facing in Kenya. Let me see ama umeelewa. Have you understood what we are dealing with? Nataka nena juu ya arrangement in the high place. Sasa hiyo ni marango ya familia. Kuna kuwa na level kama tatu za yale marango. Kuna rango la familia, kuna rango la clan ndio iko katikati, na kuna rango la kabila. Rango la kabila actually ni rango la mzee aliyezaa watu wao, ni rango la mtu mmoja, lakini familia yake imekuwa kubwa. Clan ni watoto wa huyo wa kwanza. Kwa hivyo katikati ya yako kuna ya baba yako yule mzee sana na baba yake. Umepatana yale marango. Lile rango, ile nyumba ya kabila, rango lake likifika kiwango fulani linabadilika kuwa rango la utawala, inakuwa rango la utawala. Those are kings. Kwa maana kabila lake limekuwa ufalme. Kwa hivyo rango lile linapata mamlaka ya utawala, na chini yake lina tunyumba twingi twingi. So utakuta chini nyumba yako yenu imejengwa katika nyumba ndani. So usipoelewa ile phenomena, unaweza kuona maono uone tunyumba tuko ndani ya nyumba ingine, mpaka unashindwa, Mungu, hii ni nini? Nyumba ndani ya ingine. What does it mean? Anakueleza vile the system is working. Ninaponena hii wanakasirika. Haleluya. Sasa usipotee. Saa hizo zingine nikufundishe lisikisha jengeka ni nini hufanyika. Wanao keti katika eneo lile huwa wanatoka wapi? Kwa maana sasa tumeona dakika hii mahali tumefika ni nyumba tu siko, si ndio? Nyumba kuna marango. Sasa watu hutoka wapi? Ni akina nani? Ili kutoka pale Mungu akinisaidia usiku ni kuonyeshe jinsi zile nyumba ujijenga, ni taratibu gani hufanya zijengekeke, ni nini hiki hufanya itoke mwilini ingie rohoni. Ili kutoka pale sasa kesho nikufundishe jinsi ya kuzibomoa, zinastahili kuondolewa vipi, ili ikifika jioni tupande katika mahali pale tuone kama tutaruhusiwa kuondoa zingine zake. Are you ready? Ready for war? Hii ni vita. Nilikuja kupigana vita. Nilisema nikija Samburu leo wakati huu nataka kwenda Marangoni. Kuna mtu alikasirika sana nilipofika wakati huu, lakini hana budi kusalimu amri, kwa maana nilikuja tayari kwenda Rangoni la Samburu. And I must go there. Somehow I must get there by the mercies of the living God. Amen. Yule mwanamke ana ghadhabu sana. Uliza nani hawa? Lakini sisi ni kizazi kilicho katika muda wao, na tunataka nchi yetu isafishwe. Walioweka takataka waondoe takataka zao waende. Are you hearing what I'm saying? Sisi ni kizazi kiko katika nafasi yao. Hii ni nafasi yetu.
Ambia hao wanakuambia uendi, hii ni nafasi yangu. Ai, si uambie kwa nguvu, hii ni nafasi yangu. Say more confident, hii ni nafasi yangu. Ambie waliokuleta waliondoka. Ai, kwani umekuwa tume? Waliokuleta waliondoka. Ulistahili kuondoka pamoja nao, ukazikwa katika kaburi zao. Lakini hii ni nafasi yangu. Hii ni yangu. Are you hearing what I'm saying? Hii ni yangu, sio yao. Lekata yeta masikaya. Hii ni yangu. Nobody can say anything about it. Hii ni yangu. Na kama ni nafasi yangu, makaburi yenu nitafungua, nichome mifupa yenu, nitazika wengine, kwa maana mnastahili kuwa makaburini na walio waleta, na mimi nilete ninayetaka. Sema amen. Bwana kubariki. Sasa enda ukule urudi. Kuna kitu nataka kuambia wale wamekuja. Kuna vita inapigana, wale walisikia nikisema sadaka niliyonena juu yake usiku, kunaye roho anawapiga sana, msije mkaitoa. Nilikuwa ninashindwa, nilisikia hata wakati niliwaambia nikasikia kuna watu, kuna uwezo unatoka mlipo unakataa. Nauliza huyu ni mwanadamu ama ni roho? Leo nilipoamka asubuhi nilikuta ule mpaka. Mungu akaniambia ile sadaka uambie watoe imekataliwa na mtu aliyeweka mpaka huu. Kwa maana nchi wanayefanyia kazi ndani yake, mali yake imepeanwa, mazao ya nchi imepeanwa. Na katika muda huu, kwa ajili ya familia zenu na kazi zenu, wale wanatoa Pentecost offering, Passover offering na wengine, there is an offering that you're supposed to look for, for the dedication of your family and of your work back to God. Kwa maana utapewa nafasi hiyo. Baada ya kutoa the Passover offering, ile nafasi itafunguka mara moja, so that you move your family. Are you hearing what I'm saying? Mara moja, you give an offering to move your family. Nasikia yule roho anapigana sana hiyo sadaka isitolewe. Sijawahi kusikia mahali nimeenda roho anasema no. Nasikia akija kama ufuli. Hiyo umeitisha wakati huu, Zingine sikuwa na shida nazo, lakini hiyo unaitisha ni ya nini? That is what I'm hearing. When I woke up, actually the Lord moved me. I had to pray for you people. Ambia Mungu asaidie. Wape kujua ile sadaka vizuri. Niliposikia si Mungu anaacha naye peke yake, hata shetani anaacha nayo. So popote uendapo, begin to pray. Ni nini hiki Mungu unataka na mimi? Ni nini hiki unataka na mimi? What do I bring to you now? Beside what I have done, what do I do? He will give you direction. Nataka kuinuliwa watu hapa watakayelinda utajiri wa nchi hii, kwa maana wana mamlaka kuwa. Ngoja nikwambie, when they start mining, unajua ni akina nani watachukua mamlaka? Ni jamaa unaona ikiwa na pesa around juu ya yale mambo. They will make alliances with the companies. Lazima kuinuliwa watu wamchae Mungu watakayeweza kupenetrate those areas. Na kama hiyo itafanyika, lazima agano fulani limefanywa la nchi na mali yake liondolewe, upewe mamlaka kuingia. Are you hearing what I'm saying? Lazima jambo hilo lifanywe. Nikisema hivyo nasikia kama Roho Mtakatifu anasema that is what should be now. Lakini anayepishana ni mtu aliyepewa nchi yote.
Anapishana sana. Lakini hana budi kutupea njia. Let me tell you, the miracles of the Almighty are about to land on you. You're going to see the unfolding of his wonders just before you, before your very eyes. Sitaki tu nikute watu walio na pesa. Nataka kukuta watu whose faces are radiating the glory of God. Sio pesa, who are radiating. Yaani hata ukiingia kwa ofisi hivyo hata nena juu ya pesa zako, kile wataogopa kwanza ni macho yako. Ukikutana na mtu aangalie macho anasema, fanyieni huyo vile anataka haraka, kwa maana macho yake sitaki niangalie mara mbili. Because of the working of the Spirit that will give you the wealth of the land. That is what I'm telling them with me. It is time you move forward now. The hour has come. It is now. Amen. Ooh, it's great now. Sijui ni nini kimetendeka. Mnasikia kumebadilika? Eh? Are you hearing what I'm hearing? Mnasikia kumebadilika? Wakati nimegusa ile sadaka kumeanza kuwa na kimya ya ajabu. Dada yako ako hapa, kuna rafiki alipanga hata sikia kitu. Mrs. Kuna mtu amepanga kukuimba kabisa. You must refuse with yourself. Amen. Bwana awabariki. Kimbia ukule chakula, uanze kujitayarisha. Tuje nikuonyeshe hatua hiyo ingine. Bwana akubariki sana. Tunaangalia kitabu cha Genesis, ndipo tuko sura ya 28 mstari wa 17, wale wakuweko. Biblia asema, and Jacob awaked out of his sleep, and he said, surely the Lord is in this place, and I knew not. And he was afraid, and he said, how dreadful is this place! This is none other but the house of God, and this is the gate of heaven. This is the gate of heaven. Blessed be the name of the Lord. Sasa tulikuwa tunatafuta vile the entrances open, viingilio vinavyojengeka. Nikawapea utaratibu kidogo. Ngoja nirudie pale ili nipite katika hatua hiyo niende point ya pili. Ya kwamba mtu anaitwa Ibrahim alipojenga hema yake karibu na mti wa Mamre, katika muda wote aliishi pale, kuna kitu Mungu alikuwa anafanya. Alikuwa anamfundisha kuiacha nyumba ya baba yake. Kwa maana agizo la kwanza lilikuwa acha kabila lenu, uache watu wenu na uache nyumba yako. Sasa kile unasikia dada huyu akiuliza, yule anaona anasema ni kitu kinastahili kutendeka. Mungu alisema uache. Na hata sasa agizo la Kristo ni uache. Lakini katika muda wetu hatuachi from the natural point, tunaacha from the spiritual realm, the high place. Mahali pa juu ndipo tunatawanya. Lakini ngoja nikwambie siri iliyomo. Dakika utaanza kutawanya